Yo yo my people, Kicheko Dawa kama kawa, watu wa power, tuko Kampi ya Moto na tunaingia kwa streets tuone ni nani yako street smart, ni nani yako book smart, na pale kwa tongue twister tuone ni nani ataiweza zaidi. Wananitambua kama Precious and you too are precious. Twende nalo. Kampi ya Moto iko kaunti gani?
Kampi ya Moto? Ah, wewe hiyo swali ni rahisi bwana. Uliza huyu.
Kampi ya Moto iko kaunti gani?
Si Nakuru.
Kaunti namba ngapi?
Namba
Ni kaunti namba ngapi?
Hii swali kweli, kusema kweli, hii ni swali gani sasa? 32.
Kuna hii zawadi yenye Yesu aliletewa inaitwa manemane. Hii zawadi ilikuwa manemane, ilikuwa nini?
Hey, y'all, come look at this.
Manemane ilikuwa ni kama bigiji. Bigiji ya siku hiyo.
Niko na tongue twister hapa, inaenda hivi. Cheap jeep is cheap. Cheap jeep is cheap. Nataka useme mara tatu mbio mbio bila kustop. Twende.
Haya, chips chips chips. Chipu chips chipo. Sasa ni gani?
Hey, unajua nacheka kwa nini? Hii ni maajabu. Hapo kimeumana.
Nataka uniambie hii tongue twister inaenda hivi. Cheap jeep is cheap. Cheap jeep is cheap. Sawa? Cheap jeep is cheap. So nataka uiseme mara tatu mbio mbio bila kustop. Twende nalo.
Cheap jeep chips. Cheap cheap chips. Cheap cheap chips.
Rudia tena.
Cheap jeep chips. Cheap cheap chips. Cheap cheap chips.
Cheap jeep is cheap. Nataka uiseme mara tatu mbio mbio bila kustop. Twende.
Aje?
Cheap jeep is cheap.
Cheap cheap is cheap. Cheap cheap is cheap. Cheap jeep is cheap.
Jeep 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 cheap. Jeep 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 cheap. Jeep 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 cheap.
Eh?
Jeep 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 cheap. Jeep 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 cheap. Jeep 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 cheap.
Niko na tongue twister hapa, inaenda hivi. Cheap jeep is cheap. Cheap jeep is cheap. Nataka useme mara tatu mbio mbio bila kustop. Twende.
Haya, chips chips chips. Chipu chips chipo. Sasa ni gani?
Hey, unajua nacheka kwa nini? Hii ni maajabu. Hapo kimeumana.
Nataka uirudie mara tatu. Cheap jeep is cheap. Unarudia mara tatu bila kustop. Twende.
Cheap is beast is cheap. Cheap beast is cheap. Cheap is beast is cheap. Game shot.
Niko na tongue twister hapa, inaenda hivi. Cheap jeep is cheap. Cheap jeep is cheap. So nataka uirudie mbio mbio mara tatu bila kustop. Twende nalo.
Cheap jeep is cheap. Cheap jeep is cheap. Cheap jeep is cheap.
Niko na tongue twister inaenda hivi. Shirika la reli la lori. Unairudia mara tatu bila kustop. Shirika la reli la lori. Twende.
Shirika la
mbio mbio. Shirika la reli la lori. Twende.
Shirika la reli la lori. Si ndivyo?
Mara tatu mbio mbio, twende.
Shirika la lori la reli. Shirika la reli la lori. Shirika la reli la lori.
Well. Kuna wakati wa Yesu alizaliwa, kuna hawa wise men wenye walikuwa. Wise men walikuwa wanatoka area gani?
Walikuwa wanatoka Nazareth. Nazareth.
Na walikuja na nini?
Walikuja na zawadi. Walikuja na zawadi.
Aya, kuna hii zawadi yenye Yesu aliletewa ilikuwa inaitwa manemane. Manemane ilikuwa nini?
Ni kama dhahabu. Dhahabu.
Dhahabu inakaje?
Almasi. Yaani sisi unajua tukisema dhahabu, dhahabu unajua tu dhahabu ni gani?
Kuna hawa wise men wenye walikuja wakati Yesu alizaliwa, walikuwa wanatoka area gani?
Sikuwa nimezaliwa siku hiyo. Sikuwa nimezaliwa, sijui.
Hii manemane yenye Jesus aliletewa wakati alizaliwa ilikuwa inakaaje ama ilikuwa nini?
Manemane ndio ilikuwa na ndio bado irudi kumsaliti yeye mwenyewe baada ya Judas Iscariot.
Hebu rudia.
Ndio manemane ilikuwa ni pesa ndio ilifanya Judas kamsaliti yeye mwenyewe.
Sasa hizo ndo gani sasa? Unajua
Manemane ilikuwa inakaaje?
Ilikuwa zawadi Mungu alikuwa amewaletea akawapea. Si pesa, si kila kitu, ni uhai na kusema.
Aya, pancha, si unajua pancha? Pancha kwa Kiswahili ni?
Pancha kwa Kiswahili panchari.
Ni panchari, sasa utasema jina gani?
Forehead kwa Kiswahili ni?
Ni mbele.
Ah, sawa. Na puncture?
Pancha ni pancha. Pancha ni pancha.
Forehead kwa Kiswahili ni?
Forward. Mbele ya kichwa.
Eh?
Mbele ya kichwa.
Na pancha?
Pancha. Hey.
Pancha kwa Kiswahili?
Panchali.
Pancha kwa Kiswahili ni?
Kiraka.
Pancha kwa Kiswahili ni?
Pumuzi. Pumuzi.
Forehead kwa Kiswahili?
Kipaji.
Eh?
Kipaji.
Aya, si unajua forehead?
Forehead.
Eh.
Yeah.
Forehead kwa Kiswahili ni?
Inaitwa kipaji.
Hmm?
Inaitwa kipaji ama inaitwa
Si ushaisikia pancha? Pancha maybe ya gari, taya hivyo, si ndio? So pancha kwa Kiswahili ni?
Panchari.
Eh?
Panchari.
Nataka unispelie neno Christmas.
Christmas.
Nataka unispelie neno Christmas.
Christmas. E X T A S.
What?
Rudia.
E X T A S.
Nataka unispelie neno Christmas.
Christmas.
Nataka unispelie neno Christmas.
Hapo hapo ndafogodha.
C
C H R I double S R.
Rudia. Rudia. C
C H I I double S R.
Kuna neno Christmas. Nataka unispelie neno Christmas.
Christmas C H R I M A S.
Rudia.
C H R I T M A S.
Okay.
Wakati wa Krismasi, hizi Christmas zote zenye umesherekea, kuna Christmas tu moja yenye ilikufurahisha na kitu moja maybe mtu alikufanyia. Alikufanyia nini?
Kitu mzuri yenye mtu alinifanyia, alinichinjia kuku na nikakula na ugali. Hiyo tu ndio nilifurahia. Ingawaje saizi maisha venye iko saizi, huwezi enda kwa mtu akakuchinjia kuku. Maisha imekuwa ngumu sana.
Niko na kitendawili, huku ng'o na kule ng'o. Huku ng'o na kule ng'o.
Huku?
Huku ng'o na kule ng'o.
Hebu ngoja kwanza. Huku ng'o.
Niko na kitendawili, huku ng'o na kule ng'o. Huku ng'o na kule ng'o.
Huku?
Huku ng'o na kule ng'o.
Hebu ngoja kwanza. Huku ng'o.
Huku ng'o na kule ng'o.
Upepo.
Eh?
Upepo.
Niko na swali lingine, nataka unikamilishie methali. Mchelea mwana kulea.
Mchelea mwana kulea ni mtoto. Ni mzazi.
Mchelea mwana kulea?
Uliza vizuri.
Mchelea mwana kulea?
Hiyo ni chungu ya mzazi.
Eh?
Hiyo ni chungu ya mzazi.
Kuna hii methali, mgala muue na haki mpe. Ushaisikia, si ndio? Mgala ni nani?
Mgala ni mwenye pesa, tajiri. Eh? Tajiri.
Kuna hii methali, mgala muue na haki umpe. Mgala ni nani?
Mkali ni ule mwenye anajua vita sana. Na mkali bado ndio huyu mwenye anajua vita.
Kwa ufupi.
Mgala ni nani?
Mgala ni yule mwenye ametembea kutoka India, ametembea Indian Ocean mpaka amekuja. Mpaka Mombasa. Sasa ukimuua na amekuja na mizigo yake na mnamuua. Kama ule mwingine mwenye walipiga juzi hiyo ya 17 billion hiyo ya mafuta.
What is that?
Sasa si hiyo ndio mgara? Huyo mgara ndio huyo.
Aya, mgala muue na haki umpe. Mgala ni nani? Mgala ni nani?
Mgala katika nchi yake yeye huwa anazimika kila siku na kutarajiwa. Kwa hivyo wakati yoyote anaweza chukuliwa. Ni kama rais. Ni kama rais.
Nauliza. Sasa mgala ni nani kulingana na wewe?
Mgala ni mnyonge.
Ni?
Si mnyonge?
Sasa kulingana na wewe, mgala ni nani?
Mnyonge.
Yes. Niko na kitendawili hapa, huku ng'o na kule ng'o.
Giza.
Huku ng'o na kule ng'o.
Giza.
Binuru, kuna hii neno ya Kiswahili binuru. Binuru ni nini?
Ni kama nuru tu.
Eh?
Ni nuru.
Binuru ni nini?
Binuru ni kusema wakati Mungu amekujalia, umeamka salama, umeona nuru.
Kuna hii neno ya Kiswahili binuru. Kulingana na wewe, watu husema binuru. Watu husema binuru sana. Binuru ni nini ama inakaa nini?
Binuru yani mwangaza. Mwangaza.
Ni inakaa ni?
Yani kwa mwanzo wa kitu mpya.
Na alamsiki?
Alamsiki ni kulala ungoje mambo ingine. Umefanya leo alafu unangojea.
Sasa tunge sentensi kutumia neno binuru.
Binuru. Nilikaa mahali nikamuona binuru.
Hey, what a surprise.
Rudia.
Nilikaa mahali nikamuona binuru.
Na alamsiki?
Alamsiki ni asubuhi.
Asubuhi ya saa ngapi?
Kwa kuanzia asubuhi ni kitu saa 2 saa 3 hapo.
Kati ya Christmas na New Year ni gani inakuja ya kwanza?
Yote inakuja, yote inaambatana. Inaambatana.
What? Bro, what are you talking about, man?
Gani inakuja ya kwanza?
Christmas.
Kwa nini?
Kwa sababu wanasherehekea before New Year ni tarehe 1. Christmas ni kuanzia tarehe 25.
Kati ya Christmas na New Year gani inakuja ya kwanza?
Christmas.
Kwa nini?
Sababu tunasherehekea. Tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu kwanza.
Aya, kuna dog ni mbwa, si ndio? Dog ni mbwa. Leopard ni?
Chui.
Leopard ni?
Chui.
Na cheetah?
Tiger.
Eh?
Tiger.
Aya, sawa. Dog ni mbwa, si ndio? Na cheetah?
Cheetah ni chui.
Leopard?
Chui. Bado ni leo ni simba.
Take it easy.
Eh?
Leopard. Leopard. Leopard ni simba ama ni nini?
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Cheap jeep is cheap. Twende.
Rudia tena.
Cheap jeep is cheap.
Cheap cheap is cheap.
Unasema mara tatu mbio mbio, twende.
Cheap cheap is cheap. Cheap cheap is cheap. Cheap cheap is cheap.
Niko na tongue twister inaenda hivi. Cheap jeep is cheap. Cheap jeep is cheap. So nasema urudie mara tatu mbio mbio bila kustop. Twende.
Cheap cheap is cheap. Cheap cheap is cheap. Cheap cheap is cheap.
Rudia.
Cheap cheap is cheap. Cheap cheap is cheap. Cheap cheap is cheap is cheap.
Shirika la reli la lori. Twende.
Shirika la reli la rori. Shirika la reli la rori. Shirika la reli la rori.
Rudia.
Shirika la reli la rori. Shirika la reli la rori. Shirika la reli la rori.
Cheap jeep is cheap.
Cheap jeep is cheap. Twende nalo.
Cheap.
Cheap jeep is cheap.
Cheap cheap is cheap. Eh.
Mara tatu twende.
Ai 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 ai. Ai, hiyo imenishinda. Hiyo yako, ulimi yako ni nyepesi.
Na ulisikia wapi?
Twende nalo.
Cheap cheap jeep is cheap. Cheap jeep is cheap. Cheap jeep is cheap.
Twende nalo.
Cheap jeep is cheap. Cheap jeep is cheap. Cheap jeep is cheap.
Wow.
Shirika la reli la lori. Twende nalo.
Shirika la reli la lori. Shirika la reli la lori. Shirika la reli la lori.
Ni shirika la reli la lori. Twende.
Shirika la reli la lori. Shirika la reli la lori. Shirika la reli la lori.
Rudia.
Shirika la reli la lori. Shirika la reli la lori. Shirika la reli la lori.
Na forehead kwa Kiswahili?
Mbele ya kichwa.
Hmm?
Mbele ya kichwa.
Si unajua forehead? Forehead kwa Kiswahili inaitwa?
Kipaji.
Kuna hii pancha yenye maybe gari ama taya ya gari inapata pancha. Sasa pancha kwa Kiswahili ni?
Panchari.
What? Eh?
Panchari.
Pancha kwa Kiswahili ni?
Ni kutoboka.
Eh?
Ni panchari.
Eh, forehead kwa Kiswahili?
Akili mingi. Akili mingi.
Forehead kwa Kiswahili ni?
Kwa Kiswahili naongelea tunasema hiyo forehead nasema akili mingi. Sawa. Sasa lazima uangalie mbele.
As we don't have the capacity.
Kuna huyu mtu mwenye hawa watu walikuwa wanaitwa wise men waliletea Yesu zawadi inaitwa manemane. Manemane ilikuwa nini?
Ni kama dhahabu, fedha hivi. Dhahabu na fedha.
Take it easy.
Wakati Yesu aliletewa zawadi na wise men, au wise men walikuwa wanatoka wapi? Wise men wenye waliletea Yesu zawadi walikuwa wanatoka area gani?
Wakatoka mashariki.
Eh?
Mashariki.
Yes. Na walimletea zawadi inaitwa manemane. Kulingana na wewe, manemane ilikuwa inakaa nini?
Gold. Ni gold.
Wakati wa Christmas kuna hawa wise men wenye waliletea Yesu zawadi. Walikuwa wanatoka area gani?
Jerusalem. Eh? Jerusalem.
Na waliletea Yesu zawadi inaitwa manemane. Manemane kulingana na wewe ni nini?
Kitu kama dhahabu hivi. Kitu kama dhahabu.
Ilikuwa inakaa kala gani hivi?
Ilikuwa tuseme gold like tu. Gold like.
Aya, wakati Yesu aliletewa zawadi, kuna hii zawadi ilikuwa inaitwa manemane. Manemane ilikuwa nini?
Manemane. Manemane haikuwa samaki. Haikuwa samaki.
Hey, na hii vitu bwana umetoa wapi?
Aya, kuna hawa watu walikuwa wise men waliletea Yesu zawadi. Walikuwa wanatoka area gani?
Walikuwa wanatoka Israel. Jerusalem.
Na kuna hii zawadi zenye walileta inaitwa manemane. Manemane ilikuwa inakaa aje ama ilikuwa nini?
Kwa Kiingereza walikuwa wameleta gold, myrrh na the bitter herbs.
Yeah?
Walikuwa wamemletea gold, myrrh na the bitter herbs.
Kidogo kwa mbali. Kwa mbali sana.
So manemane ni gani kati ya hizo?
Manemane nafikiria ni hiyo dhahabu. Nafikiria ni hiyo dhahabu.
Kuna hii zawadi yenye Yesu aliletewa inaitwa manemane. Hii zawadi ilikuwa manemane ilikuwa nini?
Hey, y'all, come look at this.
Manemane ilikuwa nini? Nikaa bigiji. Bigiji ya siku hiyo.
Nispelie neno Christmas.
Christmas.
Kidogo kwa mbali. Kwa mbali sana.
Christmas.
Christmas. Christmas, Christmas. Christmas C I T X.
Eh?
C I T X Christmas.
Sorry, sorry.
Nataka unispelie neno Christmas.
Christmas. Christmas ni C H R I M M Christmas. Alafu M S T R R S.
Nataka unispelie neno Christmas.
C H R S T I M A S.
Rudia.
C H R I S T M A S.
Nataka unispelie neno Christmas.
Christmas. Christmas.
Christmas.
H A H C H A I. Hey. Noma.
Binuru ni eka nini?
Binuru salamu.
Ni?
Salamu.
Yes! Nitungie sentensi kutumia neno alamsiki.
Alamsiki tutaonana kesho.
Rudia.
Alamsiki tutaonana kesho.
You have done everything.
Aya, alamsiki ni kutoka saa 9 mpaka saa 11. Na Binuru?
Binuru ni jioni wakati unaelekea kulala.
Saa ngapi hivi?
Saa 3 usiku hivi na kuendelea.
Alamsiki ni kutoka saa 9 hadi saa 11. Na Binuru?
Binuru ni jioni.
Ya saa ngapi hivi?
Kama 6. 6.
So Binuru kwa kizungu utasemaje?
Afternoon ama evening ama, lakini sio night.
Kuna hii
Evening.
Kati ya Christmas na New Year ni gani inakuja ya kwanza?
Christmas.
Why?
Kati ya Christmas na New Year gani inakuja ya kwanza?
Christmas.
Kwa nini?
Siku yenye Yesu alizaliwa. Siku yenye Yesu alizaliwa.
I am disappointed in you.
Kwa nini?
Kwa sababu Christmas ni date 25, New Year ni date 1 next year. New Year ni mwaka ingine na Christmas yani ziko kwa mwaka tofauti. Christmas ndio inatangulia juu ni date 25 December na New Year ni tarehe 1 Januari next year.
Aya, million after million ni billion, after billion ni trillion, after trillion
Zillion. Zillion.
Hiyo iko na zeros ngapi?
Zeros 12.
Na trillion iko na zeros ngapi?
Oh, hiyo ndio iko na 12. Hiyo ingine iko na 16. Trillion iko na 16. 16.
Ayo bado nimefloat.
Color purple kwa Kiswahili?
Kala?
Purple.
Samawati.
Aya, na color purple kwa Kiswahili inaitwaje?
Eh?
Color purple.
Samawati. Eh? Samawati.
Shirika la reli la lori, twende.
Shirika la reli la lori, shirika la reli la lori, shirika la reli la lori.
Rudia.
Shirika la reli la lori, shirika la reli la lori, shirika la reli la lori.
How? Hold on, bro. How?
Color purple kwa Kiswahili ni?
Kala papo kwa Kiswahili uturungi. Uturungi.
I think we need to think our future.
Kuna hii msemo ya Kiswahili, shingo ya upanga. Shingo ya upanga ni shingo inakaaje hivi?
Shingo ya upanga ni shingo, yani ile kitu hujaamulia.
Kiande. Watumishi wangapi nyumbani wanakula na nami nasumbukia maisha kwenye nchi ya mbali. Watumishi wangapi nyumbani wanakula na kunywa, nami nasumbukia maisha kwenye nchi ya mbali. Chakula ni tabu, hata kulala ni shida. Suruali ndefu yanilemea sababu ya viraka. Chakula ni tabu, Ataku shida, suruali ndefu sababu ya viraka. Saka yote shambani na sisi tumepotea kwenye tangu zamani sana. Sisi tunapotea kwenye oh. Niwanamie Bwana, niseme nimekosa mbele zako na mbele zake Mungu. Tarudi nyumbani nimwinamie Baba, niseme nimekosa mbele zako na mbele zake Mungu.
Kwa nini unateseka mbali na mizigo ya dhambi?
Unateseka kwa mizigo ya mbali nami nakusiana kungojea. Kwa nini unateseka na mizigo ya mbali na Mwokozi anakungojea kwa oh, ni Yesu. Sema yeye ni Bwana, atakupa uwezo kufanyika mtoto wake. Sema yeye ni Bwana, atakupa uwezo kufanyika. Watumishi wangapi nyumbani wanakula na kunywa, nami nasumbukia maisha kwenye nchi ya mbali. Watumishi wangapi nyumbani wanakula na kunywa, nami nasumbukia maisha kwenye nchi ya mbali. Tabu hata kulala ni shida, suruali ndizo yanilemea sababu ya viraka. Tabu hata kulala ni shida, suruali nzito yanilemea sababu ya viraka.
Kwa nini unateseka mbali na mizigo ya dhambi? Na Mwokozi anakungojea uje kwake upone.
Unateseka mbali na mizigo ya nami nokosiana kungojea kwake.
Kwa nini unateseka mbali na mizigo ya dhambi? Na Mwokozi anakungojea uje kwake upone.
Kwa nini unateseka na mizigo ya na Mwokozi anakungojea kwake?
Mwamini Yesu, sema yeye ni Bwana, atakupa uwezo kufanyika mtoto.
Sema yeye ni Bwana, atakupa uwezo kufanyika mtoto wa oh, ni Bwana atakupa uwezo kufanyika. Yesu, sema yeye ni Bwana, atakupa uwezo kufanyika mtoto.
Kwa majina ninaitwa John Mbugua. Hapa ndio kwetu Kampi ya Moto. Na waendelee kuwatch MBCI wakati ya mahubiri, wakati ya Apostle William wa watch, watamuona Mungu na wamngoje Mungu. Maana Biblia inasema ni heri wamngojao Mungu, maana watamuona.
Yo my people, kama venye umeona maswali zimekuwa moto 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 zaidi, tunasema Kicheko Dawa ndani ya MBCI TV every Wednesday from 8:30 in the PM na marudio yake inakuja every Saturday 1:30 in the PM. Tunasema we laugh as we learn. Wananitambua kama Precious and you too are precious. Kwa wale ambao hawana TV, tuko na YouTube na Facebook MBCI TV. Kicheko ni dawa.